Bendera ya nchi, wanaume wanazidi kupeperusha bendera ya Afrika. Tunaendelea ku bang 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 coming. Mwarabu huyo hapa.
Finali.
Alafu sasa hiyo fainali unaizungumzia wewe inaweka historia. Unajua miaka ya nyuma huko fainali tunavyojua sisi ilikuwa inafanyika mara moja tu, lakini hii inafanyika mara mbili. Hivyo unajiuliza kwa nini inafanyika mara mbili? Ushawahi kujiuliza?
Sijui, niambie wewe.
Unajua fainali hii inafanyika mara mbili. CAF wameangalia kule, wamesema kwamba fainali lazima ifanyike mara mbili. Hii inaitwa Yanga Da African, ina maana Da Africans, ina maana watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Sasa wakisema ifanyike mara moja, yani nchini Tanzania peke yake, ina maana watu wa Afrika kule watu waiona. Huyu Mwarabu ambaye amekuja hapa, mimi naona kama anacheza na Manchester vile, kwa sababu Mwarabu ukimwangalia mweupe. Kwa hiyo huyu yani tunaweza kusema kwamba yupo anga za magharibi kule, sio bara la Afrika. Unaona yani huyu yupo kama karanga, ndani karanga nje ganda. Kwa hiyo ndio maana unakuta bara la Afrika hili timu ambayo inapeperusha bendera la bara la Afrika ni timu moja tu, ni Dar es Salaam Yanga African. Na ndio maana sasa CAF akaorganize kwamba lazima ifanyike mara mbili, watu wa Dar es Salaam waione na mikoa mbalimbali ya Tanzania mpaka na bara la Afrika kule waione, na ndio maana inafanyika mara mbili. Kwa hiyo sasa acha tumdunda leo, alafu tunaenda kumdufua na kule kwake. Coming kombe lazima tulibebe, atake asitake kombe lazima tulibebe.
Yaani hili sio ombi.
Yani hili sio ombi, yani hii ni lazima. Yani sasa wanajeshi ninavyosema kwamba ondoka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, usipotii sheria ndio wanakuja kutumia nguvu, lazima mtolewe. Kwa hiyo sasa hii Mwarabu siku ya leo lazima tumdufue na kombe tunalihitaji. Kwa nini unajua tunalihitaji?
Kwa nini?
Kwa miaka mingi Tanzania haijawahi kuingia katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Ukija kuangalia kwa haraka haraka ilikuwa mwaka 1922. Nani aliyeingia katika fainali hiyo haijulikani. Labda sasa miaka hiyo sasa labda angekuwepo hayati Mwalimu Nyerere au Abi Kidude ndio anaweza kukwambia fainali hiyo aliingia nani, alifanyikia wapi. Hata Benjamin Mkapa yenyewe ilikuwa hakuna, ilikuwa shamba la bibi, mpira ukipigwa unaenda kudondokea kwenye mashamba ya bibi huko. Ukivunja hindi utasikia wewe acha mahindi yangu, ndio kipindi hicho. Unaona? Sasa leo hii 2022 Yanga ameitoa sasa fainali huko ilikokuwa imejificha sasa na kuileta barani Afrika, yani kuileta kwenye nchi ya Mwalimu Nyerere, yani Tanzania. Sasa tukiwa kama watu wa Tanzania, kwa nini tusiseme kwamba very good, very good, very, mpaka Putin kapongeza kwa kusema yes, yes, Yanga very good, very good. I'm coming final Tanzania. Okay, okay, okay.
Sasa kikapu kinahusika nini kwenye fainali mzee wangu?
Hiki kikapu mimi na roho nzuri. Unajua mimi rais wa wewe wote Tanzania na roho nzuri. Unajua sisi wa wewe bwana, tukionaga kuna mtu tulikuwa tupo naye kwenye michuano kwenye michuano mbalimbali. Lakini sasa ninavyoona mimi nabeba ndoo ya kwanza, ndoo ya pili, ndoo ya tatu. Mwenzangu namuona anazunguka na bukta tu ndani mtaani anazurura tu, hana chochote. Sasa mimi nikiwa rais wa wewe wote Tanzania, nimewatafutia simbilisa angalau nao niwafute jasho kuwagia kikapu hiki hapa hiki. Wanaweza kusema oh, kikapu chenyewe mbona cha njano, cha kupewa usichague. Kwa hiyo simbilisa hoja chukua kikapu hiki ndugu yangu.
Kwa sababu wewe upo kwenye Confederation Cup, wewe ukaleta kikapu na wewe.
Sasa ligi nimebeba. Ndoa kafu hii hapa nambutua leo Mwarabu na nambutua na kule kwake kule tunaenda kuchukua kombe letu pale uwanja ndege tunakutana pale. Sasa Mfedera ligi kwanza nishabeba. Tuna uhakika mwenyewe nishatangaza na ligi imeshaisha. Mpaka sasa kuna ligi inaendelea sasa hivi. Ligi hakuna tena na mechi zilizobaki Mama Samia anasema zifutuliwe mbali. Yanga anashiriki mechi za kimataifa. Ndio maana hata wale watoto wa muda ya mji sijui ameenda kukimbilia wapi kwa sababu wanajitaga nyama sijui hapo mbuga za wanyama huko. Lakini sasa kama fainali hii mimi naibeba, ina maana ligi nimebeba. Kafu naibeba na yenyewe. Nakuja nabeba Azam Federation. Mimi najua Azam muuza lambalamba yule. Kwangu mimi hata utoboa mkoa kwa Tanga. Nao nabeba. Kombe la ngapi hilo? La tatu. Haya simplisa na nini? Mpaka sasa hivi tunaona anazunguka tu na bukta mtaani humu. Hana hata kazi yoyote. Anazurura tu. Sasa mimi na roho nzuri ndio maana nimemtafutia kikapu hiki hapa. Yaani hata sasa hivi haja kibebe, mimi nataka nimfute jasho ndugu yangu. Unaona tulianza wote ligi sisi.
Twende break kidogo, puliza vuvuzela maana tumeongea sana.
Eh bwana, Mwarabu leo akinama, akiinuka, himo, akinama, akiinuka, himo.
Mashaka. Utopolo. Mashaka. Ngapi? Tumalize ngapi?
Unajua mimi nakwaga na roho nzuri. Unajua mtoto akija kiadabu adabu, mpige fimbo chache tu. Huyu Mwarabu akija kiadabu adabu kiustaarabu taarabu, unajua anakuja kucheza na bingwa. Kwa aje kiadabu adabu. Akija kiadabu adabu tatu. Ila akija kiwaluwalu tano. Na hizo tano kwamba nataka nimalize mchezo wangu hapa hapa Dar es Salaam.
Hii ngoma inaisha humu.
Yaani unajua unavyomjua Mwarabu kwake ana fitina kule. Hata kukabidhi gari bovu, hata kupeleka uwanja usioeleweka. Na wakati mimi nimemleta kwenye pitch. Sasa nataka nimalize show game hapa, nimbutue, nimkungute, nimdufue Tano hamsa yani.
Tano.
Ili nikienda kule kwake niwe na talii tu najidai kwamba Mwarabu mpaka nipige 6-0. Ina maana mimi nimesimama kwa huyu Mwarabu nataka nimalizana naye hapa hapa. Yani alichojisemea Makonde nangwida ni kunyore ukichimbia nchale kuchimama mpedo yani usimungune uchicheme. Yani leo unabutua mimi nakwambia. Yani leo unaweka pap pap, nikija kupiga hii lala. Nimeongea na Mayele kule. Anasema doze doze. Yaani leo Mayele anakuambia leo atakuwa anateleza misili ya nyoka. We, alafu yule unamjua yule jamaa yeye kunjaga bukta namna hii.
Stefano Aziz.
Alalala, anaitwa funguo komeo ile mwana. Mageto alioshindikanika waga anaenda na chukunua yote yale. Anakuambia leo atakuwa anapiga zile blockbuster one misery. Kipa Arabu akidaka, haki ya Mungu mabanda, mafigo, mapupu, tumbo na mgawanya ndani huko. Yaani Mwarabu akitua tu tano. Na wale wakasiji.